Jonathan Mndeme, niko na mteja wangu amekuja leo mahakamani kama kawaida yake na kama utamaduni ambao amejiwekea. Leo shauri namba 220 lilikuja kwa ajili ya kutajwa, lakini vile vile tulikuja kupokea uamuzi wa maombi namba 119 ya mwaka 2019 ambayo yaliombwa na Musiba na wenzake wawili, kwa maana ya mhariri wa Tanzanite na wachapishaji wao. Maombi yao mahakamani yalikuwa ni kuomba kuongezewa muda kuwasilisha hati ya utetezi au written statement of defense. Maombi yale yakaja kusikilizwa tarehe 17, wengi wenu mlikuwepo. Leo yalikuja kwa ajili ya uamuzi. Maamuzi ya mahakama ni kwamba jaji anataka kesi isikilizwe pande zote mbili kwa sababu kesi ina maslahi ya umma na isikilizwe kwa haraka, uamuzi ufikiwe. Upande wa Musiba na wenzake wamepewa siku 7 wasilishe utetezi, na upande wetu tutawasilisha majibu yetu ya utetezi wao kwenye utetezi wao kabla ya tarehe 6 Agosti 2019. Kwa hiyo shauri linaanza kusikilizwa tarehe 6 Agosti 2019. Sasa mtakumbuka kwamba sisi tulipinga kwamba wasiruhusiwe kuongeza muda kwa sababu walichezea utaratibu wa kusave summons na vitu kama hivyo, wakachelewa kujibu. Lakini baada ya maamuzi ya leo nimeshauriana na mteja wangu, hakati rufaa, anakubaliana na maamuzi matukufu ya mahakama. Kwa hiyo tunaenda kusikiliza shauri tarehe 6 mwezi wa 8. Nawakaribisha sana. Shauri la msingi ni madai ya kashfa ambayo maneno ya kashfa aliyatoa katika machapisho kadhaa dhidi ya mteja wangu. Kwa hiyo wakati wa kusikiliza tutaanza kutoa taarifa mara kwa mara kila baada ya shauri linavyoendelea kusikilizwa.